Chris Brown vile vile inaonekana kichwa chake ni butu. Chris Brown vile vile inaonekana kichwa chake ni butu.
Eh?
Kichwa chake ni butu Chris Brown. Kwani Chris Brown nani? Si mtu kama sisi tu. Sisi ni Watanzania tuna upeo wa hali ya juu sana. Chris Brown nani? Mimi Chris Brown kwangu mimi simuone na anajua lolote zaidi ya Diamond. Mimi naona bora Diamond.
Tazama PTVTanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Je, umeona kitu ambacho Chris Brown amekifanya?
Kafanya nini Chris Brown?
Amekataa collabo bwana kwa Mondi.
Mimi nakwambia Diamond sio mtu wa kumkataa. Hivi tufanyeni tu masiala masiala tu haya, lakini Diamond sio mtu wa mchezo mchezo. Mimi leo nikionekana niko na Diamond tu, mimi nakwambia piskali zote za Tanzania nzima hizi, Afrika Mashariki zote hizi mimi zinakuwa zangu.
We.
Diamond mimi nifanye naye kazi moja tu. Mimi Mjegeje sasa hivi sio mtu wa kushikika tena. Nimefanya kazi na Harmonize tu. Angalia nilipoenda sana juu.
Watu nakutafuta wewe.
Watu wananitafuta sasa hivi nachukua mpaka watu wa Kisomali. Wewe unasema kidogo kidogo, Harmonize tu. Watoto wa Kisomali, je Diamond si Wahindi wenyewe wanashuka gorofani hapa. Mimi Diamond akinishirikisha mwanangu sasa hivi, yani mimi nimeshatoboa. Na naomba Mungu Diamond roho yake irudi tu anishirikishe mimi tu, mzee wa Mjegeje tu. Sasa hivi natoboa hapa Bongo hivi hivi kiulaini. Leo naenda kumkandia Diamond we. Diamond utamweza wapi? Diamond Mungu tayari kishamkunjulia. Mtasema tu nyie Freemason sijui nani nani, ndio tulivyo binadamu. Leo mimi mzee wa Mjegeje mwenyewe sasa hivi naweza kuitwa Freemason, wakati sio Freemason wala nini. Haya ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Lakini Diamond mimi nakwambiaje, yuko juu. Yuko juu sana.
Sasa kwenye mataifa makubwa huko Diamond hajulikani.
Anajulikana dunia nzima Diamond. Najulikana mie mzee wa Mjegeje mpaka Marekani kwenye wanajeshi asijulikane Diamond rafiki yangu. Mbona jamani Diamond mnakuwa mnamchukia sana jamani eh? Jamani chuki chukieni, lakini jamani ukweli semeni. Hey, Diamond yuko juu. Mimi nimeshatembea mikoa yote hii, watu wananiambia fanya kazi na Diamond, fanya kazi na Diamond. Ukifanya kazi na Diamond tu mzee wa Mjegeje umetoboa.
Wanasema kwamba Diamond Platnumz apunguze shobo kwa wasanii wakubwa.
Diamond ana shobo na wasanii wakubwa. Mimi kuna mfadhili wangu anatoka Marekani huko ananiambia kabisa tutaenda kufanya kazi na Diamond, na Diamond hela anayoitaka kufanya kazi na mimi atampa milioni hata 300.
We.
Yupo jamaa anatoka Marekani huko anataka kuja kunidhamini mimi nifanye kazi na Diamond, na anapewa hela Diamond milioni 300 ili afanye kazi na mimi. Wewe uone kama Diamond yuko juu, yani yeye anapewa hela ili afanye kazi na mimi. Diamond sio mtu wa kumchezea chezea, kusema ukweli kwenye nchi hii kwa wasanii. Diamond yuko juu sana. Mimi mwenyewe leo kesho Diamond akiniita tu fanya kazi na yeye, nanyosha mikono juu, alhamdulillah. Mungu anikunjulia.
Mungu ameniona.
Mungu ameniona. Wewe unafikiri nitatambaje mimi nikifanya kazi na Diamond? Oyo oyo oyo, za kichwa, za kichwa, za kichwa, Mjegeje hapo.
Sasa kwa mfano kama Diamond Platnumz pale ambapo anaenda Marekani, anaenda Uganda, Kenya na mataifa mengine. Kwa mfano mwaka jana Diamond alienda Marekani. Baada ya kufika pale Marekani Diamond Platnumz aliimba ile ngoma ya Kanyaga Kanyaga. Unadhani pale Marekani wanajua nyimbo ya Kanyaga Kanyaga? Unaenda Marekani unaimba Kanyaga Kanyaga?
Ile kwani sisi mbona tunacheza miziki ya kizungu na hatuijui hata kizungu chenyewe? Kama mie mzee wa Mjegeje. Mimi mzee wa Mjegeje bwana, kusema kweli napendaga sana kusema kweli. Mimi kizungu sijui. Lakini mimi unaweza kunikuta nyimbo ya kizungu naicheza kama vile yani naelewa maana yake nini. I thinking about the love you got no today. I be there. She know I never say it. I thinking about the love tonight today. I love you too. Cha, naruka debe lakini sijui hata kimesema nini pale.
Unadhani nyimbo hizi ambazo anaziimba Diamond Platnumz zitakuja kumpa tuzo kubwa ya BET?
Kwa sababu binadamu yule anabadilika vile vile, na vile vile tunzo zinakuja kutokana na yeye mwenyewe jinsi gani ile section ya kupewa tunzo kaifuatiliaje. Na vile vile Diamond anaweza akapata tunzo sio kwa sababu ya kwake yeye kama Diamond au sio? Diamond anapata ana watu kusema ukweli.
Ana watu kivipi tena?
Ana watu wa wale stage show wake. Sio wa watu wa kucheza vizuri sana kupita kiasi kuweza kusababisha mpaka watu wakastuka kwamba Diamond ana wachezaji. Diamond akinipata kama mimi hapa ninapojua kucheza mimi, Kwa kweli Diamond pale ndio utaikuta nguzo ya pili ameipata ya kusimamisha jengo lake lile. Lakini kama Diamond atachukua hawa wabongo hao waliokuwa wana maendeleo hapo ndio wafanye nao kazi, kwa kweli Diamond hatoendelea kwa sababu kidole kimoja kitovunja chawa. Diamond ni mtu mmoja yeye peke yake anajua, lakini kundi zima halijui. Kwa hiyo Diamond pale ana kazi kubwa sana, lakini Diamond kama atatoa uvivu kunichukua mimi kuniweka kwenye kundi lake na mimi nikakisimama pale, kwa kweli nina uhakika Diamond atakuwa ashikiki dunia nzima.
Kaa pale.
Kwa sababu mimi nina uwezo wa kushindana hata na Wamarekani. Mimi nina uwezo wa kushindana mpaka na wa London, Waingereza. Mimi nina uwezo wa kushindana mpaka na wa South Africa. Kwa hiyo mtu kama mimi nikikaa kwa Diamond pale, kwa kweli Diamond hatopata tabu hata kidogo, kwa sababu watu hawamwangalii Diamond anavyoimba, wanaangalia stage show jinsi gani inavyofanya kazi pale juu ya stage. Mimi kusema kweli kucheza najua. Na mtu yote unamkuta anaocheza hizi break dances. Hizi break dances hizi, yani ni mtu mmoja wa kujivunja vunja, ina maana hakuna mchezo anayeushindwa kuucheza. Sijui unanielewa?
Piga ishara kabisa.
Oyo, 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 mbwi, mbwa imeisha hiyo. Diamond nichukue mwanangu.
Au sio? Inasemekana kwamba Diamondplatnumz anang'ang'ania kutaka upepo wa Chris Brown, ndio maana Chris Brown anakataa.
Diamond hawezi kung'ang'ania upepo wa Chris Brown. Chris Brown yeye ndiyo anang'ang'ania upepo wa Diamond kwa sababu sisi wa Afrika tunajua sana na mziki umetokea Afrika.
Sasa Diamond si ndio alimforce Chris Brown wafanye kazi?
Diamond anaweza akamwambia tu tufanye kazi, sio kumforce, kumshauri tu bwana, tupige kazi mimi na wewe.
Uliona ile clip ambayo Chris Brown alimkataa Mondi wakati akiwa pale kwenye ukumbi moja pale Marekani? Chris Brown alimchunia Mondi. Mondi shobo zilikuwa nyingi sana.
Chris Brown amemchunia kutokana na ushawishi wa Watanzania waliokuwa kule waliomshawishi kilevi amkatae Diamond, lakini Diamond alikuwa ana roho safi tu kwa Chris Brown. Chris Brown mwenyewe kashawishika, ina maana kashikwa masikio. Chris Brown vile vile inaonekana kichwa chake ni butu. Kichwa chake ni butu Chris Brown. Kwani Chris Brown nani? Si mtu kama sisi tu. Sisi ni Watanzania tuna upeo wa hali ya juu sana. Chris Brown nani? Chris Brown nani kwetu?
Chris Brown?
Mimi Chris Brown kwangu mimi simuone na anajua lolote zaidi ya Diamond. Mimi naona bora Diamond kuliko Chris Brown. Chris Brown anajua nini? Hana, angalia. Anaweza kufanya hivi Chris Brown? Anaweza. Waulize wakina Shebadu Bugalu.
Unaonaga ile miondoko ya Chris Brown na miondoko ya Diamondplatnumz, huoni utofauti mkubwa hapo?
Utofauti nauona, lakini katika kuuona utofauti huo mimi nauona kwamba Diamond yeye ana utofauti wenye upeo, Chris Brown utofauti wake hauna upeo, kwa sababu Diamond kwanza havuti unga.
Havuti mihadarati.
Havuti mihadarati. Kwa hiyo mtu yote siovuta unga, ina maana huyo yuko standby kabisa. Yaani action zake ni kweli ni nzuri, ni nzuri sana. Kwa hiyo mtu yoyote unamkuta na ukaka Ulaya, au rahisi sana kuvuta the gig.
Kwa hiyo Chris Brown hana lolote kabisa.
Hana lolote. Nini Chris Brown bwana? Michael Jackson nimemfundisha mimi hapa kucheza break dance. Mike Tyson yule pale nimemfundisha mimi kupiga ngumi. Kwa nafikiri watu wako Ulaya huko, lakini ujuzi wanaochukua hapa Bongo ndio wanakwenda Ulaya. Hata zile gita unazozikuta sijui magoma yale nini, wameiga kwetu, wazungu ndio wameenda kufanya kwao huko.
We.
Sisi wa Bongo tuna ujuzi mkubwa sana wa muziki. Hiyo tukae tukijua.
Unadhani labda kama ingetokea Chris Brown akakunjua moyo kabisa akamkubali Diamondplatnumz, ngoma ikatoka, nani ambaye angechafua zaidi kwenye ngoma?
Diamond inaonekana angechagua sana kwa sababu Diamond ndio alikuwa ana hamu sana kufanya kazi na Chris Brown, kwa sababu yeye ndio alikuwa anamzuka, kwa hiyo angemfunika sana Diamond. Zen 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 mara Chris Brown ma Hussein ma Hussein kulli shi tamam. Diamond Zen mara Chris Brown ma Hussein. Oh, oyo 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 oyo.
Sawa sawa.
Ha.
Bwana huyo ni mzee wa Mjegeje bwana, anamtetea Diamondplatnumz. Japo Diamondplatnumz likataliwa collab na Chris Brown. Unadhani Diamondplatnumz jinsi anavyokataliwa na wasanii wakubwa Marekani, atapata nafasi gani pale Marekani? Kwa sababu kuna DJ Haridi wala kina Taija na wasanii wengine. Chris Brown amekataa. Nani ambaye atakubali kufanya kazi na Diamondplatnumz?
Ile kutokana na wale majungu wale wabongo waliokuwa wako Ulaya ndio wamemshawishi afanye vile, imradi tu wamkele Diamond aonekane Diamond ajui tu. Ila sema hiyo ni wale wabongo. Tunajua kuna wabongo wako Ulaya huko. Kazi yao Kuangalia nani hapa Tanzania anaibuka ili wambanie. Kuna watu kazi yao kutaka kuziba riziki za watu. Na wakati Mungu akishamjalia kwamba Diamond atoke, sisi tutatokea watu kama sisi tutasema ukweli wenyewe tunaojua hapa duniani. Kwa hiyo wapo wabongo wanajiona wao wanataka kuwapangia wasanii wa Tanzania wafanye wanavyotaka wao, wakati wao nchi walishindwa hii, wakakimbilia Ulaya huko kwenda kutumwa huko. Sasa hivi wanataka kutuingilia sisi tunaojitoa hapa hapa Tanzania na maisha yetu mabovu.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.